Kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupigania na hatimaye tumefanikiwa kuingia fainali hii. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Ndo ile ukisikia jini limetoka lakini mganga yuko hoi, basi ndo hii ambayo Simba Sports Club tumeipitia hii leo. Singida walikuwa bora sana hii leo, waliweza kujitutumua kadri wanavyoweza, waliweza kupambana kadri wanavyoweza, lakini sikio halizidi kichwa. Singida ni watoto wadogo sana. Singida ni timu changa mno. Singida ni wajuzi juzi tu, hawezi kumzuia mnyama anapohitaji jambo lake. Uwanja huu wa Amani umejaa mashabiki wa Simba. Tanzania nzima hii imejaa mashabiki wa Simba, wanasubiri ushindi, alafu eti Singida ije tuzuie Simba Sports Club. Ni jambo ambalo haliwezekani. Wamepambana, wamejitutumua kadri wanavyoweza, lakini narudia tena, sikio halizidi kichwa. Singida hata wafanyaje, atasalia kuwa timu ndogo kwetu na tutaendelea kumfunga kadri tunavyotaka. Atakachokifanya ni kuchelewesha tu kidogo ushindi, yani kuleta leta ugumu, lakini itapenya tu. Ndicho ambacho Simba Sports Club tumefanya hii leo. Ametangulia goli moja tena kwa makosa yetu wenyewe, wala sio kwa ubora wao. Makosa yetu wakatuadhibu, lakini tukaweza kupambana, na ukisikia haijaisha mpaka ishe, ndo hii ambayo imeonekana hilo. Fighting spirit ya hali ya juu mno. Wachezaji wetu hii leo wamepambana kweli kweli, na hiki ndicho ambacho Simba tunakitaka. Yaani hata kama tukifungwa, lakini Simba tunataka kuona watu wakipambana, watu wakitoka jasho. Dakika za nyongeza, Fabrice Ngoma anakwenda kuturudisha mchezoni, tunakwenda kumtoa kwenye penati. Ali Salim mapenati ameendeleza ubora wake. Sisi tumeshacheza fainali yetu. Fainali yetu ilikuwa leo dhidi ya Singida. Sifikiri kama mechi ya fainali itakuwa ngumu kama hii. Singida wanajitutumuaga sana, yani kama wanajilishaga amila hivi kilo 2, wanaumuka, wanavimba, wanakuwa wagumu wagumu, lakini kwa Mlandege sidhani kama anaweza akatusumbua. Yani mnyama anataka ubingwa, mnyama Simba Sports anataka ubingwa, alafu Mlandege aje atuzuie, ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini ukiangalia safari yetu hadi kufika hapa, unaona ni kwa namna gani tumezitoa timu ngumu kweli kweli, mpaka wengine wamekimbia mashindano, alafu tuje tuzuiliwe na Mlandege, yani tupokonywe tonge mdongoni na mdomoni na Mlandege. Inawezekana vipi ndugu zanguni? Yani mimi nisivai suti yangu ambayo nimekuja nayo, inawezekana vipi? Kwa hiyo fainali itakuwa ngumu, always fainali ni ngumu. Yani mpaka mtu anafika fainali, basi kuna kazi kubwa amefanya nyuma yake. Japo Mlandege amefika fainali bila kushinda hata mchezo mmoja, lakini anastahili pongezi kwa kufika fainali. Sasa anakutana na mnyama Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno nyumbani kwao hapa, hata kaa amini. Wanasimba wana mahitaji makubwa sana, sijui umenielewa. Yani mahitaji ya wanasimba huwezi kuyatimiza, yani yako very high. Muhimu timu inashinda. Timu iko fainali, timu imeshinda michezo mitano yote ambayo tumecheza. Unahitaji kitu gani wewe ambaye timu yako imefika fainali na wengine ambao hivi sasa wako nyumbani kwao? Nani ambaye timu yake haimpi ule ubora? Kwa hiyo kuna muda lazima turidhike. Unasema alhamdulillah, kwa sababu vijana kazi wanaifanya. Nini unataka tena? Timu inapambana, inapata ushindi. Muhimu ni tuiunge mkono Simba yetu. Kiwango cha timu hakiwezi kufanana miaka na miaka. Kama tuliwahi kuwa na timu bora huko nyuma kama Real Madrid, basi hatuwezi kuwa na hiyo timu bora tena kwa siku za hivi karibuni. Lakini nini muhimu ni timu inapata ushindi. Timu tumepata ushindi katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Zilikuwa timu karibia 10 na ngapi sijui 12. Timu 10 zimeshaondolewa, wengine wameshafika nyumbani kwao Rwanda.
Mnyama yupo bado kwenye mashindano. Kwa nini mwanasimba usijivunie timu yako? Kwa nini mwanasimba usijifeel proud? Kwa sababu timu mbovu zimeshaondolewa mashindanoni. Kufika fainali it's not a joke. Kufika fainali sio swala la kubahatisha. Kufika fainali ni kazi kubwa imefanyika, na mtu angeweza kubeza, lakini wewe mbona hujaweza kufika fainali? Maanake ni kwamba sisi tuna kitu cha ziada, na mind you people, tunaingia fainali ya pili ndani ya msimu mmoja. Tuna fainali ya Ngao ya Jamii na sasa tuna fainali ya Kombe la Mapinduzi. Babacar Sarr ile ni mashine vibaya mno. Kwanza kama kampuni gani wewe unaifahamu ya usafirishaji?
Ndio mtaja wa kwangu.
Taja kampuni yako yote ya usafirishaji. Umeitaja hiyo eh? Sasa ndio Babacar Sarr. Akai na mali. Yaani kija pap ameiacha. Pap ameiacha. Sijui umeelewa eh? Alafu anafika kwenye mali kweli kweli. Sasa huyu Babacar Sarr bado hajaanza kuonesha makeke yake. Huku Mapinduzi anajiweka tu sawa sawa. Akishakaa kwenye ubora wake kuna balaa kubwa sana huko mbele. Babacar Sarr
Ile Somba Nana tuliona pale ameumia, hali yake ikoje?
anaendelea vizuri, anaendelea vizuri sana. Ilikuwa ni mshtuko tu kidogo wa kimguu, lakini yuko vizuri na kwenye fainali atakuwepo. Ni vema watu wa Mlandege wakafahamu hilo, na kwenye fainali atakuwepo. Kuna swali mnachelewa kuniuliza kuhusiana na Ali Salim Katoro mapenati kule Tanga. Baada ya Ali Salim kuokoa penati tatu, wakaanza alikuwa anadaka juu ya mstari, anadaka ametoka.
Ndio alikuwa na hali hiyo?
Umeona leo Ali Salim Katoro mapenati ameokoa penati mbili za mwanzo, sijui umeelewa? Tatu eh? Tatu eh? Ya mwisho ameiokota kama maua sama
Ndio hivyo, ndio alikuwa katika hali hiyo?
iokote eh?
Alikuwa hivyo kwenye hali hiyo?
Umeona kama yani kama anapotea akachukua watu wale tumechukua. Amedaka penati ya kwanza Ali Salim, amedaka penati ya pili Ali Salim, akaja akadaka na penati ya tatu ambayo imetupa Simba ushindi. Hili sio swala la kulichukulia poa poa. Hili sio swala la sisi kama taifa kutoacha kulizungumzia. Ali Salim habahatishi kwenye masuala ya penati. Ali Salim anajua kudaka na anajua kudaka penati, sio jambo la kawaida. Ananikumbusha zamani sana Ali Salim, enzi za kina Mambo Sasa marehemu, enzi za kina Idi Pazi, Simba tulikuwa tuna watu golini, enzi za kina Juma Kaseja.
Za nani?
Hujamuona wewe, ulichelewa kuja tauni. Alikuwa anadaka penati kama hivyo Juma Kaseja. Baada ya miaka mingi tumekuja kumpata Ali Salim Katoro mapenati, anaziokota penati.
Umembatiza jina sasa hivi mapenati unamwita.
Ali mapenati, ukipiga kulia anakwenda, kushoto anakwenda, alafu estimation yake na calculation yake ni kubwa vibaya mno. Ile penati ya MK14 Meddie Kagere unaweza ukaiona kama penati dhaifu fulani hivi, lakini ni penati ya kiufundi vibaya mno. Meddie Kagere, yes, anapigaga Luka Modric penati za vile, sijui umeelewa. Na kuna mtu mmoja yuko alikuwa Uturuki kama sikosea, ukisaga Panenka ndo ile pale. Anapigaga mtu mwingine hapa Tanzania zamani sana, anaitwa Nadir Haroub Cannavaro. Yes, ndo penati zake zile. Sasa hesabu ya Ali Salim na estimation yake ilikuwa juu vibaya mno.
Angefunga angesifiwa sana.
Kwa hiyo alikuwa kama ameshapotea hivi, sijui umeelewa, lakini akaangalia movement ya ball speed. Hapa ndo elimu, ndo muhimu wa kuwa na walimu ambao wamesoma. Yaani Ali Salim hafundishwi tu ruka ruka, anafundishwa na calculation na calculator. Unajua hesabu za speed over nini sijui zile.
Ndio zikoje hizo? Ukimbia umande.
Speed and time.
Zinafundishwa kwenye calculator.
Na kuaje?
Yaani muda na kasi. Sasa Ali Salim alicho apply, ameangalia Kasi ya mpigaji na mpira, alafu akaangalia muda. Kwa hiyo akaona nikiruka hapa nitapishana na nini na mpira, kwa sababu mpira ule ulikuwa na kasi ndogo, ikabidi usubiri.
Sema
Ali, sijamaliza kumzungumzia Ally Salim.
Hujamaliza bado.
Mashine ya natoka jasho kama nimecheza mimi.
Shangaa.
Mashine ya kuongea usiikatishe.
Ile inapozwa injini inaruhusiwa.
Unapoza engineer. Na Ally Salim, mimi nawaambia ndugu zanguni, tukiacha unaa, Ally Salim ni hazina kubwa kwa taifa. Na sio swala hazina. Tukiendelea kumuita hazina, tutaendelea kumweka store. Ally Salim umeshafika muda wa kumtumia hivi sasa kwenye mambo makubwa makubwa huko ya kinchi nchi. Ally Salim ni mchezaji kwanza amekulia katika misingi sahihi ya kimpira na amefundishwa na makipa wazuri. Makipa waliomfundisha Ally Salim sio makipa wa kawaida ndugu zanguni. Nikianza kutaja orodha ya makipa ambao wamemfundisha Ally Salim sio jambo dogo kufika hapa. Sasa Ally Salim Katoro, umefika muda wa nchi kumwamini kijana yule, sababu anajua kudaka vibaya mno, anajua kudaka vibaya mno, alafu ana exposure, alafu ana experience.
Sasa sema
Mimi makipa ninaowajua nchi hii, namjua Aishi Manula, namjua Ayub Lakred, namjua Ali Salim Mapenati, namjua Abel Hussein. Kuna wakati namjua Beno David Kakolanya,
kuna wakati mwingine
namsahau. Si hayupo tena kwetu, lakini he is one of the top goalkeeper katika hii nchi. Hakuna mwingine, hao wengine wote ni waomba Mungu tu, lakini top goalkeepers nchi hii ni hao watano ambao nimekutajia. Haleluya. Hapa amani hatujamaliza. Umeiona penalti ya Israel Patrick Mwenda wewe? Umeiona penalti ya Mwenda?
Tunaiweka sawa vipi taarifa?
Penalti ya kwanza. Can you imagine, mechi ina pressure kubwa, tension ni kubwa. Tayari wana Simba wengine walikuwa wameshaondoka, wameshafika.
wala ngoma ishalala.
Wanajua mpunga ushainama.
Boti na warusi.
Wameshafika majumbani kwao huko nani huko Makunduchi. Lakini Ali nani Israel Patrick Mwenda anapewa mkwaju wa kwanza wa penalti. Alafu Israel Mwenda Miquissone ya kwanza nani ndo la ya kuwa na watu wenye kumbukumbu.
Miquissone.
Wewe zilitoka kidogo.
Nan Israel Patrick Mwenda, mzigo ni mzito. Tayari Miquissone kashafunga. Wao wamekosa. Unajua kwenye football pressure mnaambukizana. Baada ya mchezaji wa Singida kukosa ile penalti, automatic mzigo mkubwa unamwelemea mtu ambaye anakuja. Anayefuata alikuwa ni Mwenda, lakini akatulia Mwenda, akamwangalia goli, akashusha pressure, umeongea vizuri. Akamwangalia golikipa wa Singida, akamwona anacheza cheza maepe, akampelekea mashine mbaya vibaya mno. Alafu
Maji mahepe unaijua?
akashangilia namna hii.
Hiyo ndio style ya mahepe.
Mtoto mdogo anatumia mguu wa kulia lakini anazima namba 3. Nataka nini? Hiyo ni mali, hiyo ni mali.